Nasi tuko hapa kwa ajili ya kumshukuru na kumsifu yeye. Kwa nitaomba tupite katika neno. Na neno jioni leo ambayo imempendeza Roho wa Mungu tuweze kusoma pamoja ni kuhusu kukuza kiroho chako. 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 Maandiko matakatifu yanatufanya tufahamu kwamba mtu akimwamini Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Narudia, mtu akimwamini Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, naam, yamekuwa mapya. Unapokuwa kiumbe kipya, inawezekana ukawa kiumbe kipya. Nicodemus alimuuliza Bwana Yesu, inawezekanaje mtu akarudi tumboni kwa mama yake alafu akazaliwa tena akawa kiumbe kipya, akawa mtoto tena? Yesu akamwambia, mwalimu wa sheria, hujui mambo makubwa kama ya sheria. Unapozaliwa upya kumwamini Yesu Kristo, kumpokea Bwana na Mwokozi wako, ni roho yako ndio inazaliwa upya. Tunapomuongoza mtu ya sala ya toba umpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni kwamba tunataka roho yake iweze kupokea. Ndio maana huku nje anavaa nguo zile zile, awe mtu mpya, ngozi yake kama imechoka imejikunja iko vile vile. Nafikiri mnanielewa. Lakini ina maana utu wake wa ndani ndio unazaliwa upya. Kuna kitu ndani ya mwili wake kinatokea katika roho yake, anakuwa kiumbe kipya. Swali ni moja. Huyu mtu ambaye anakuwa kiumbe kipya anahitaji kulishwa chakula ili aweze kukua. Kama ambavyo umezaliwa katika tumbo la mama yako, haikutokea siku moja ukaanza kuongea. Haikutokea siku moja ukaanza kukimbia. Haikutokea siku moja ukaanza kutamka mambo makubwa. Ili kwamba ulikaa muda mrefu, ulikaa katika shida nyingi, ulikaa katika mapito mengi mpaka ikafika siku ukaamua kuanza kuongea. Kuna wakati ulikuwa unasimama ukaanguka. Ngoja nikwambie, mtu wa ndani ambaye yuko ndani yako wewe pia ni hivyo hivyo. Ndio maana kuna mtu anaweza kuwa ameokoka miaka 10 iliyopita, mtoto bado hawezi kuyajua mambo makubwa ya Mungu. Anaingia kwenye TV anasema, jamani kimbieni corona. Wacha serikali ifanye kazi yake. Jamani fanyeni hivi, sio kazi yake yeye. Lakini amesimama yuko madhabahuni, atumie madhabahu kwa ajili ya kuambia watu habari ambazo sio haitakuwa kuambia habari za uzima za Yesu Kristo. Sijasema ni mbaya, lakini Mungu ameweka serikali kwa ajili ya kazi hiyo, sio na wasiwasi. Ndio maana Biblia inasema tiini mamlaka. Kwa kazi yetu sisi ni kutii mamlaka, sio kingine. Ni katika njia hiyo Mungu anapitisha njia zake. Lakini mambo ya kiroho yanapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu na kujua Mungu ana makusudi gani kwa ajili ya kanisa katika majira fulani. Vinginevyo utapigwa chenga na Roho Mtakatifu. Yeye amekwenda kulia, unaenda kushoto, unaongea na watu vitu ambavyo havipo katika dunia, na mwisho wa siku ni uharibifu. Nataka kusema kitu gani? Haijalishi umeokoka miaka 10 iliyopita au umeokoka jana, kukua kwako kiroho kunatokana na jinsi utakavyoilisha roho yako chakula cha kiroho. Na ndio maana kuna mtu ambaye anakuwa mjanja mjanja, unashangaa jitu limeokoka lakini lijanja lijanja halibadiliki, kila siku liko vile vile. Kila siku anarudi dhambini, kila siku anarudi katika wokovu. Mpaka anafika uzee mkubwa, anafanya miaka 60, mtu bado anatongoza watoto wadogo wakati aliokoka miaka 2 iliyopita. Unajiuliza nini kimetokea katika roho yake? Mbona hajakuwa mpaka leo? Kuna nini kimetokea katika roho yake? Kuna nini kimetokea? Matatizo yanamkuta, baada ya kusimama na Mungu anaamua kuanza kuongea vitu ambavyo akifungua mdomo wake unaanza kuogopa, kwa sababu nini kimetokea katika moyo wake? Ni kwa sababu kiroho chake pamoja na kukaa katika wokovu miaka 30 ni kwamba hajakuwa na kuweza kusimama. Ngoja nikwambie, unakutana na mtu mzima anaanza kuendesha kile gari cha watoto. Hii. Unajua akili yake kidogo ina matatizo. Unajua kidogo kuokoka kumekuwa na matatizo. Kwa hiyo kuna watu katika ulimwengu wa roho ni mijitu mizima lakini na mambo ya kitoto. Kwa katika ulimwengu wa mwili unavyoona watu wanakuwa bado watu wazima, wanakuwa watu wazima, wanakomaa. Unasema huyu jamaa da, hii jamaa limekomaa. Unaongea kitu naye anakielewa. Na ndio maana kuna watu mpaka leo unawapa majukumu fulani, unawapa kitu fulani cha kufanyika katika ulimwengu wa roho, afanye. Lakini kuna mtu unamwambia kitu kimoja afanye katika ulimwengu wa roho, dakika moja amemaliza kila kitu. Kwa sababu amekomaa. Unaposema mtu mzima, ngoja nikwambie, katika maofisi watu wengine wanafanya maofisini, wengine katika biashara. Unasema huyu jamaa ni mtu mzima kwa sababu nini? Anaweza kuwa responsible, sijui mnanielewa. Anaweza kufanya vitu ukamwamini kama mtu mzima. Lakini kuna mtu anasema yule mtoto wao sio mwangalie, hata ukimpa chochote hamna, yani utapoteza muda kwa sababu bado ni jitu zima lakini bado nini? Ni mtoto. Hata katika mambo ya kiroho ni vivyo hivyo. Unakuta mtu amekaa katika kanisa miaka yote lakini hajawahi kukua katika ulimwengu wa roho. Ninataka kuongea nini jioni leo? Nikisoma kitabu cha Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 14 mpaka 17, kuna kitu tunachofundisha pale ili uweze kujua unaposema habari za kukua kiroho maana yake nini. Kipimo cha imani yetu ni matatizo. Majaribu ndio kipimo cha imani yako. Majaribu ndio kipimo cha imani yako. Tunakuwa sio kwa sababu tunakuwa tumestarehe, tunakuwa tunapopitia katika majaribu ya moto.
Mtu aliyepitishwa katika moto akatembea na Mungu wake akamaliza safari yake ni mtu wa maana sana, ni mtu ambaye ana ujasiri wa kiroho. Ndivyo ilivyotokea kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 14 mpaka 17. Musa yuko na wana wa Israeli. Nimeshaongea mara nyingi sana kuhusu hiyo sehemu, lakini nataka niangalie katika picha mpya. Yuko na wana wa Israeli anaongoza kwenda bahari, kwenda katika nchi ya Kanaani ambayo Mungu alikuwa amemwamini na amemwambia. Wanafika mahali mbele kuna maji, nyuma askari wa Misri wanakuja, kushoto kuna milima na kulia kuna milima. Anakwenda wapi? Ndipo anapima kipimo cha kukomaa kiroho. Huyu mtu anaangalia kwa macho ya mwilini, anaangalia macho ya kiroho. Wana wa Israeli wanasema, tena wazee, ngoja nikwambie, kuna wazee walimuona Mungu akiwatoa katika nchi ya Misri. Kuna wazee walimuona Mungu akiwapiga wa Misri na kuua watoto wake wa kwanza wote. Lakini wamekuja pale, wanaona mbele yao kuna tatizo, wanaanza kulia, Musa turudishe Misri. Umetuleta hapa tuje kufa. Musa, Musa turudishe, bora tuendelee kufyatua matofali kule na kupata shida, lakini hatutaki kwenda kule unakotaka kwenda. Akasimama mtu aliyekomaa kiroho anaitwa Musa. Akasema, waambie wana Israeli wasonge mbele. Anasema msiogope. Hao wa Misri mnaoona leo hamtawaona tena. Ngoja nikwambie, Musa haioni bahari ya Shamu. Musa anamuona Mungu. Musa haoni wa Misri, Musa anamuona Mungu. Ndio tunasema mtu amekomaa kiroho. Wakati ambapo moto unapita katika maisha yako, tunakuona bado uko jasiri, unaenda kanisani na unasimama, bado unamjua Mungu ambaye unamwamini, unajua kwamba wewe umekomaa kiroho. Lakini unapokuwa unaweza kukumbuka Misri, unaweza kukumbuka yale unakula kula chips na kuku, unaweza kukumbuka bia na nini, tunajua tayari una tatizo kubwa katika moyo wako. Nilikutana na mtu mmoja akasema, mchungaji niombee. Alinipigia simu katika kipindi cha redio. Akaniambia, mchungaji niombee, mimi nilipokuwa Muislamu miaka kama 10 iliyopita niliamua kumpokea Yesu. Lakini baada ya kumpokea Yesu biashara zangu zote zimekufa. Mambo yangu yote yameharibika. Huyu Yesu mimi simuelewi. Niombee Bwana Yesu aweze kunisaidia ili aweze kuniambia, yaani mimi kama nikuunganishaje na Yesu? Na mimi sijawahi kufanya hata siku moja kumwaga damu ya mtu yote, sijawahi kwenda msalabani kwa ajili ya mtu yote. Kazi yangu tunamtumikia Yesu Kristo kwa sababu analeta uzima. Nikamwambia, binti, cha kwanza lazima ubadilike. Kama umeokoka miaka 10 iliyopita basi bado ni mtoto, umeokoka jana. Kwa sababu mapito unayopitia ni ya muda. Sio ya muda tu, lakini unatakiwa utambue nini kilichoko nyuma yako ili utambue katika hilo. Uwe na macho kama ya Musa. Nataka nikwambie, Musa aliona vingine. Kwa hatua ya kwanza kutambua huyo amekuwa kiroho ni namna gani anaona vitu. Ukiona mtu anaanza kulalamika Magufuli mbaya au Magufuli mzuri, ana matatizo ya kiroho. Kwa sababu ameona katika ulimwengu gani anaongea katika vitu kama vile. Ndio maana wacha watu wa dunia wahangaike na mambo yao, wewe hangaika na mambo ya kiroho, yatakusaidia. Sijasema kwamba usijue, jua, lakini kusaidia katika ulimwengu wa roho. Naenda sehemu ya pili. Kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wa 27 mpaka mstari wa 33. Tunakutana na mtu mwingine aliyekuwa kiroho, anayetambua nini maana ya Mungu wake ambaye anamtumikia. Hesabu sura ya 13 mstari wa 25 mpaka mstari wa 33. Tunakutana na watu ambao walitumwa kwenda kuangalia nchi. Caleb, Joshua na Yefune. Naona mwana Yefune. Watu watatu. Lakini kulikuwa na kundi kubwa la watu kama walokole wengi wameenda kuangalia ile nchi. Ngoja nikwambie, taarifa wanazokuja kuleta kwa Yoshua ndizo zinatupa taarifa tujue nini kinachoendelea katika maisha yao. Wa kwanza wanakuja wanasema kwamba tulikuwa tukakuta majitu makubwa, majitu yanatisha, majitu yasiyoeleweka, majitu ambayo yanakula nyama za watu. Lakini wakatokea wanaume watatu wakasema, twendeni tukaukamate ule mji, kwa maana Bwana ametupa wale watu na tutakamata. Ngoja nikwambie, ni mambo yale yale aina moja, lakini watu wana macho aina mbili kutokana na kiwango chake cha kukua kiroho. Umeahidiwa na Mungu kuhusu haja ya kuwa tajiri. Mungu ameongea na wewe, Mungu ameongea na wewe kuhusu marejesho. Unafika katikati unakata tamaa, unamwacha Mungu, unasema ngoja nitafute namna nyingine. Nakwambia, najua kabisa kwamba kiroho chako kina matatizo na hujakuwa kiroho. Mungu amekwambia nitakupa pesa, alafu unafika katikati unaanza kusema, pesa wapi? Hali ya uchumi ni mbaya. Ngoja nikwambie, haijalishi ya uchumi mbaya, haijalishi ya uchumi nzuri, Mungu anabaki kuwa Mungu. Yeye aweze kubadilisha mchana kwa usiku, yeye aweze kubadilisha baridi kuwa joto, yeye aweze kubadilisha maji kuwa nchi kavu. Yuko leo na anafanya kazi katika mtazamo. Wanaporudi tunakuta vijana watatu ambao walikuwa na macho ya kiroho, wamekomaa kiroho. Wakasema twendeni tukamiliki ile nchi. Ngoja nikwambie, sio kwamba ni njia rahisi. Hawakumiliki nchi kirahisi. Ilikuwa ni kazi, walienda kupeleleza tu. Ikabidi watumie mpaka wapelelezi. Sio kwamba utumie akili zako Mungu alizokupa. Mungu anakupa neema, anakupa fahamu zako. Bwana ndiye anatufundisha vita katika mikono yetu. Mikono yetu inapata nguvu za kupiga vita katika namna ile. Lakini unatakiwa ujue kwamba majira haya ndipo napopitia hili, najua kwamba Mungu yuko pamoja nami.
Kilichowapa kiburi wale watoto ni kimoja. Kilichowapa kiburi wale watoto ni kimoja, walimjua Mungu wanamwamini. Naomba nikwambie jioni leo, katika jambo lolote ambalo unapitia, naomba usiangalie ile jambo. Kuwa na akili ya Musa, kuwa na akili ya Joshua, kuwa na akili ya Yefune, kuwa na akili ya wale watoto wa Israeli watatu ambao wakasema kwamba Bwana ametupa ule mji. Chochote ambacho Mungu amekuahidi, mwaka huu ni mwaka wa utele, na unakuta nyumbani kwako umeishiwa mpaka mchele unaangalia unatoka chini au ugali wako unakuta nimekula kikapu cha mwisho na hujui itakuwaje. Ni wewe kusimama na kusema Mungu aliyeahidi hakosei. Yule mwanamke kule katika yule mwanamke ambaye alikuwa na shida katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ambaye alikuwa na shida ya chakula, alikuwa anadaiwa madeni makubwa, sura ya 4, Wafalme wa Kwanza sura ya 4. Eliya alipotokea akamwambia leta vyombo, akajaza. Yuko Mungu hata katika njaa anaweza kuleta chakula. Yuko Mungu hata katika shida anaweza kutokeza mambo. Kuna mabinti ambao walifika tu akasema siwezi kuolewa tena mimi, wakaamua kuzaa. Na baada ya kuzaa ikawa ni laana baada ya laana, na maisha yakabadilika akawa mabaya zaidi. Kuna vijana ambao walisema siwezi kuendelea kusubiri, wakakurupuka kaoa mabinti wa kisasa, na wakafika tu wakajuta kwa sababu walikimbia kabla wakati wa Mungu. Mungu achelewi, Mungu awahi. Kukomaa kiroho ni kujua kila ahadi ya Mungu aliyosema ni ya kwangu. Kukomaa kiroho ni kujua kwamba utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kukomaa kiroho ni kumhubiri Yesu kila unapotembea na kila unapokaa katika maisha yako, kuleta utukufu kwa ajili ya Mungu. Naomba nimalizie mambo makubwa manne ambayo yanathibitisha na kusaidia kukomaa kiroho. Jambo la kwanza ni kutafakari neno la Mungu. Ni kutafakari neno la Mungu. Zaburi sura ya kwanza inasema, heri mtu yule asiyekwenda barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo aiogopayo, naye huitafakari usiku na mchana. Ngoja nikwambie, kutafakari neno la Bwana kila saa, maana kila majira, kila wakati wewe unatakiwa unasoma neno la Mungu. Tena tuna neema wakati huu. Wakati wa kina Daudi vitabu vyote vya mbele vilikuwepo, vilikuwa naishia Agano la Kale tu, sheria ndio ilikuwepo. Leo una kitabu ambacho unaweza kuweka mpaka katika mfuko wako. Baada ya kuweka naona unaweka siku hizi makaratasi, basi weka ka Biblia kako nyuma. Unapokaa sehemu basi soma Biblia uweze kujifunza, kikusaidia kitu fulani kwa ajili ya maisha yako. Lakini ukikaa hivi hivi ni kwamba utakuwa na mawazo, yatakuja mawazo ya kishetani tu, lazima ujue hivyo. Akimtafakari Bwana usiku na mchana. Kila wakati tafuta namna ya kumtafakari Mungu na kusoma neno lake kila wakati. Lazima iwe sehemu ya maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 24 mstari wa 63 unamkuta mtu anaitwa Yakobo. Alikuwa na muda wa kumtafakari Bwana. Tafuta muda katika nyumba yako wa kutoka hata wakati wa jioni au asubuhi, kaa chini, tafakari Bwana. Tafakari neno lake. Kaa hata sebuleni peke yako, kaa hata pembeni ya kitanda peke yako, soma neno kwa umakini. Lakini masaa yote ya maisha yako jifunze kutafakari neno hili. Tafakari, soma neno, soma neno, kula, kula, kula. Na maisha yako yatakuwa sio ya kawaida. Ngoja nikwambie, unayemlisha sio akili, unayemlisha ni mtu wa ndani. Ndio maana mtu anakuta giant kiroho kwa sababu amemjua Mungu wake. Hakuna namna nyingine unaweza kuwa giant kiroho kwa kusikiza nyimbo za be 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 usiku na mchana, never. Giant kiroho umekuwa katika mistari ya Mungu. Unamjua Mungu katika mazingira aina yote. Unatambua neno la Mungu katika mazingira. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi, ndio maana katika huduma hii Mungu alisema nisikize kwenye kitabu cha Zaburi. Katika mandate niliyopewa nikaambiwa kitabu cha Zaburi hakitakoma katika nyumba hii. Na ndio maana tunaitafakari kwa sababu kina vitu vizito kwa ajili ya maisha yako. Unapoona mkutano na situation fulani kwenye maisha, unakumbuka Zaburi fulani imesema. Ngoja nikwambie, mwanaume mmoja anayemjua Mungu anaitwa Daudi. Ngoja nikwambie, Daudi alipomwona Goliathi, usidhani kwamba watu wengine walikuwa wanaogopa. Kumbuka wana Israeli walikuwa wamekusanyika pamoja katika ile bonde. Lakini wakawa wanaogopa, kila mtu anaogopa mpaka mijitu mikubwa inajua sheria ya Mungu. Imetembea na Mungu toka nje, imetembea na Mungu, inamjua Mungu vizuri. Lakini yote inamuogopa Goliathi. Kanakuja kijana kadogo kamoja ambako akana hata experience ya kutosha, kadogo kekundu, kanakuja kanasema huyu mtu ni nani? Mbona Mungu namjua mimi ni mwingine? Anamjua Mungu, kiroho chake kinamjua Mungu. Ndio maana nasema kukua kiroho. Napoongelea kukua kiroho sio umbile la nje, naongelea habari za mtu wa ndani katika mazingira ambayo unakutana nayo. Unaweza kutamka nini na kujua nini katika mazingira ambayo unatamka nayo. Na unaposhindwa kufanya unajua mchanga bado kiroho. Na ndio maana kuna mtu anaweza kuongea tu maneno yake mdomoni, unajua mtoto mdogo bado Anatakiwa kuwa unamwambia kwa mzungu mzima, mtoto mdogo anakwambia vipi, unaniambia unanitukana. Unaambia ndio mtoto mdogo kwa sababu hujui unachokifanya. Ni mtoto mdogo, hajakuwa bado, hajatambua nini msingi wa kiroho. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kuwa na neno la Mungu. Daudi anakwenda anakutana tena na wakati mwingine anakutana na vita kali. Kitabu cha Zaburi sura ya 23. Nataka nikupe picha ya Daudi alikuwa anamwona Mungu. Anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Sasa kama ukiona mtu anakutana na bonde la uvuli wa mauti, ngoja nikwambie, bonde la uvuli wa mauti ni kwa kila mtu. Wewe una bonde lako la uvuli wa mauti, mimi silijui. Na mimi na bonde langu la uvuli wa mauti. Kuna majira napita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Swali ni moja, ninamwona Mungu, ninaona bonde. Ninamwona Bwana, ninaona bonde. Ninamwona Mungu aliye hai, ninamwona nini? Kama nashindwa kumwona Mungu na kuanza kutetemeka na mauti na kuogopa kuanguka chini, ina maana sijamjua Mungu. Ina maana kiroho changu ndani yangu bado ni mtoto sana. Nahitaji kukua na kupewa maziwa niweze kukomaa. Na ndio maana Paulo anasema wakati mtaanza kula, mnatakiwa mwanze kula nyama, bado mnakula maziwa mabichi. Kwa sababu hamtaki kukomaa mkamjua Mungu ambaye anawahusu. Jambo la pili. Jambo la pili, kulitendea kazi neno. Haitoshi kusoma neno peke yake. Haitoshi kusoma neno peke yake. Ya kupasa kulitendea kazi neno. Ngoja nikwambie. Natoa mifano miwili mepesi. Muda kidogo unakimbia. Tamani tuna nafasi kubwa zaidi, lakini Mungu ameruhusu wakati huu, usio na wasiwasi. Ngoja nikwambie kitu. Nilikutana na mtu mmoja. Nilisikitika kwa sababu nikajua maskini ya Mungu anatakiwa kukua kiroho. Alikuwa na matatizo magumu sana. Amepitia wakati ambao ni mgumu, na ilikuwa ni Jumatatu, Jumanne. Roho wa Mungu akaniambia mpe neno. Kwa sababu Biblia inasema kwamba ulituma neno lake na waponya na matatizo yao yote na magonjwa yao yote. Anasema imani ije kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Kwa hiyo nikachukua hatua kusoma neno na nikaongozwa na Bwana. Neno ambalo ni la kawaida kabisa kutoka Wafilipi sura 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Naomba sana utumie hilo neno litakusaidia katika mambo yako mengi. Wafilipi sura 4 mstari wa 4 mpaka wa 7. Neno ambalo ndio master word katika maisha ya Kikristo. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Nasema furahini. Ngoja nikwambie, neno lolote la Mungu ambalo unalisoma ni maagizo. Biblia inasema hata kama ulikuwa unalia, Biblia inasema furahini. Unatakiwa uanze kufurahi. Ngoja nikwambie, ukiwa katika vita ukaambia simama mguu sawa, hata kama ulikuwa unasikia kiuno kinauma inabidi usimame mguu sawa. Neno la Mungu unatakiwa ulitii neno la Bwana kama lilivyo. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote, sio ukali wenu. Upole wenu ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Anaendelea anasema msijisumbue, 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 msihangaike, msipate shida, msipate tabu kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru. Kwa kila neno unapopitia katika msalaba mkubwa, kazi yako ni tatu tu: kusali, kuomba na kushukuru. Anamalizia anasema haja zenu zijulikane na Mungu. Haja zenu zijulikane na Mungu. Unatakiwa unapopitia katika chochote, cha kwanza furahi. Usiwe kama mtu wa dunia na kukata tamaa na kuogopa. Jua kwamba ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana yuko pamoja nawe. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Anasema furahini. Msijisumbue, msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali, kuomba na kushukuru. Haja zenu zijulikane na Mungu. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili za wanadamu itawahifadhi nia zenu na roho zenu katika Kristo Yesu. Lakini ili uweze kupata amani ya Mungu ambayo, ngoja nikwambie, Paulo na Sila kule gerezani ambao tumesoma sehemu ya kwanza, walikuwa wanasikia ule moto, wamepigwa mifimbo, wamechapwa, lakini amani ya Mungu ikawahifadhi nia zao na roho zao katika Kristo Yesu. Tunasema mtu amekomaa kiroho tunapoona katika moto ambao anaupitia, amani ya Mungu inahifadhi nia na roho yake katika Kristo Yesu. Tunasema huyu mtu amekomaa. Ngoja nikwambie, baraka nyingi zinakuja natural. Uliza wanadamu wote, wakati wa baraka na bahati unakuja kwa kila mtu. Uwe mlokole, usiwe mlokole, uwe unamjua Mungu, hujamjua Mungu, lakini mtu wa Mungu analindwa kwa sababu baraka zake zinaenda katika roho na mwili vyote.
Ndio tofauti kubwa. Na mtu wa dunia baraka zake zinakuwa kwa sababu shetani ziko wazi kwa shetani. Ngoja nikwambie, tunachokipata kwa Mungu ni ulinzi, tofauti na watu wa dunia. Lakini zaidi ya hilo, Mungu anafahamia kila kitu kwa ajili ya watu wake. Mungu anawapenda watu wote, whether aina yote, anataka watu wote waokoke, wamjue Yesu Kristo na kuweza kubadilika. Ila ni wewe sasa kuweza kusimama katika maisha yako ya kiroho na kwenda katika neno la Mungu. Jambo la tatu ni kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Sasa hapa ndio watu wanashindwa kuelewa. Kuna watu wanadhani kwamba kusikia sauti ya Roho Mtakatifu anasema Bwana asema. No, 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 no. Ndani yako wewe kuna mtu wa ndani. Kama una mahusiano vizuri na Mungu na unasoma neno la Mungu, anaongea na wewe kila siku. Mtu wa ndani atakwambia usiende kule. Mtu wa ndani atakwambia mpigie simu mchungaji. Mtu wa ndani atakwambia huku unakoenda hapana, hiki chakula usile. Atakwambia mtu wa ndani, huyo mtu unaongea naye sio mzuri. Mtu wa ndani anaongea na wewe kila saa na kila wakati. Mtu wa ndani anakwambia amka ukasali. Unachukua blanketi unavuta. Unapoanza kumuua mtu wa ndani na kutomsikiliza, ndio unakuwa mwanzo wa kufa kwa kiroho. Kwa sababu atakosa kujua ni mtu ambaye sio mtii. Mtu anaenda kuambia bwana, kwenye hili jambo usifanye hivi. Hili jambo hebu kamuone mtu fulani. Unapoenda kwenda kumuona mtu fulani, mtu anaenda kuambia stop it, don't go. Unatakiwa ujifunze kutii. Hii biashara usifanye. Unatakiwa immediately uache. Hii kitu usifanye. Watu wengi ambao nimekutana nao wanasema kuna kitu kiliniambia acha. Nikaenda ubishi. Ndio nilipata matatizo. Watu wengi kutana nao kwambia bwana, kuna kitu cha ndani kikaongea na mimi. Ndio nachokwambia, sikiliza sauti, obey the spirit. Watu wote ambao wanafanya uzinzi, ukisikia habari zao, wanakwambia nilisita lakini nikasema achana nayo. Na aliposema achana nayo akawa ni mzinzi mara 500 kwa sababu mapepo yakaja mara 500 mara zaidi ya pale. Lakini mtu wa ndani alikuwa ameshaongea naye stop it. Akaamua kutii mwili baada ya kutii roho. Haiwezekani ukatenda dhambi kama unamsikiliza mtu wa ndani. Haiwezekani. Kwa develop, tengeneza discipline ya kumsikiliza mtu wa ndani. Usitake ma supernatural mazuri Mungu akiruhusu kwa wakati wake. Lakini utake kumsikiliza mtu wa ndani yako. Ndani yako kuna roho Mungu wewe. Kama umeambiwa jambo acha nafsi yako, nakwambia acha. Kwa sababu ni Mungu anaongea na wewe. Na ukipata shida nenda kapiga magoti. Na ndio maana unatakiwa uhudhurie kwenye ibada, kwa sababu kwenye ibada Mungu anaongea na wewe, anakufundisha kitu kipya kila siku. Kwa sababu unaposhindwa kuhudhuria ibada kuna vitu vinakumesi katika mtu wa ndani. Ndio maana watu wanatakiwa kuja kwenye ibada. Ndio maana Biblia inasisitiza ilipofika saa 9 kina Paulo anasema walikuwa wanaenda kuomba. Anasema msiache kukusanyika kama ilivyo kawaida ya watakatifu. Dunia nzima kanisa la watakatifu wanakusanyika. Kuna sababu Mungu ameruhusu, kwa sababu katikati ya kusanyiko la Mungu, Mungu anaongea, anakutia moyo mtu wa ndani kuweza kusimama tena kwenda mbele. Kwa mtu wa ndani anakuwa informed. Ngoja nikwambie, huyu mtu wa ndani akipewa taarifa za shetani naye anakuwa mtu mbaya. Chinja huyo. Na watu wa shetani akiambiwa chinja, anamchinja mtu. Hata ajabu unawaza nini? Piga risasi. Unashangaa jitu limekuja limekuruka uso. Linapiga risasi, haina tatizo. Kwa sababu nini? Mtu wake wa ndani ametengenezwa na uovu. Lakini mtu wako wa ndani akipewa chakula cha ndani cha kiroho, neno la Mungu likakaa ndani kwa wingi, ukaendelea kujifunza katika madhabahu ya Mungu na kwenda kumwomba Mungu, mtu wa ndani wako anakuwa strong. Anakuonyesha njia ambayo Mungu anakutaka uende. Na kwa namna hiyo haiwezekani ukatenda dhambi. Haiwezekani ukatenda dhambi. Unapokuwa na mahusiano ya karibu na mtu wa ndani, na mtu wa ndani atakuonya, bwana, jaribu unapitia, vumilia. Majibu yanakuja mengi, anakuambia acha huku usiende, lakini utakuwa mbishi. Mtu anaenda anakuambia toka, nenda Uganda. Ndio unaambiwa hivyo na mtu wa ndani. Kuna kitu kinaitwa utii wa mtu wa ndani. Ni wa muhimu sana sana katika maisha yako kuliko utii wa aina yote. Kwa ni muhimu sana ukaamua kuchukua hatua ili uweze kuona tofauti. Sasa nini kifanyike uweze kukua kiroho? Namalizia. Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 na 23. Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 na 23. Kama una Biblia naomba upige mstari sana pale. Anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifata tamaa za kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Lazima ukubali kuvua utu wa zamani na kuvaa upya utu mpya. Majaribu yako siku zote. Leo mtu amefunga, unakuta njaa imekupiga sio kawaida. Na kwa wale ambao wanafanya biashara au katika sehemu ambayo unakuta chai iko hapo na kila kitu. Unakuta kuna mkutano, mtu anakula vyakula ya kutisha, mtu anasema mimi nitakunywa chai tu. Ndio mtu wako anakuambia kwamba stop, don't eat it. Ah, nitakunywa tu. Unajiua bila kujielewa. Mtu wa ndani atashindwa kuona utii kwako. Kuna wakati Mungu anakujaribu kwa mtu wa ndani, anakuambia stop it. Lakini naomba nikuonye, mtu wa ndani atakuwa ni wa maana kwako tu kama unasoma neno. Lazima umlishe mtu wa ndani, lazima alishwe ili atoe taarifa rasmi. Kama mtu unavyoona katika majani mpaka umwagilie maji. Maji ya mtu wa ndani kuweza kukua na kupata matunda ambayo unakusudia ni neno la Bwana. Neno la Bwana likae kwa wingi ndani yenu, kwa sababu litakusaidia mtu wa ndani aweze kukomaa ili akupe taarifa rasmi. Unapofanya maamuzi, mtu wa ndani anatumia neno la Mungu lilokaa katika akiba yako, anakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Unapotokea tatizo, mtu wa ndani anatumia neno lilokaa katika akiba yako kwa ajili ya kufanya maamuzi sahihi, sio namna nyingine. Kama hujaiva katika neno, mtu anaweza kurudi. Ndio maana nasikia mtu ameua mtu, unakuta mtakatifu ameenda kuchinja, amenyonga mke wake au amenyonga mume wake. Sio kwamba ni nini hana roho, ni kwamba ndani yake alilisha vitu vingine vya tofauti. Ila neno la Mungu likikaa kwa wingi ndani yako, utafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Nini kifanyike? Jambo la pili. La kwanza tumesema jitahidi uondoe utu wa kale, ambao tumesoma Waefeso 4:22 na 23. La pili, hakikisha uwepo wa Mungu unakuwa sehemu yako. Hakikisha uwepo wa Mungu unakuwa sehemu yako. Acha kuishi katika mwili. Acha kuishi katika mwili, utakufa. Anza kuishi katika roho. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Maisha yako yawe ni sehemu, maombi yawe sehemu rasmi ya kupumua na kutoa pumzi kwako. Fanya maombi kuwa ni sehemu rasmi ya kila hatua ya maisha yako. Fanya maombi kuwa sehemu rasmi ya kila hatua ya maisha yako. Isitoke wakati ambapo unapumua pumzi au katika maombi. Jifunze kuwa unaomba kila wakati. Acha kwenda katika mwili. Ukienda katika mwili unakufa upesi. Lakini unapoenda katika roho ndipo Mungu anapotembea na neema za Mungu zinakuwa nyingi juu yako. Anayekutia nguvu za ushindi ni Roho Mtakatifu. Naomba tusome Yeremia 31 mstari wa 3, kwa mstari wa mwisho jioni leo. Yeremia 31 mstari wa 3. Kama una Biblia yako naomba upige mstari. Yeremia 31, kitabu cha Yeremia ni kabla ya kitabu cha Maombolezo na baada ya kitabu cha Isaya tu, kwa wale ambao wanatafuta kwenye Biblia. Baada ya kitabu cha Isaya tu, Yeremia 31 ule mstari wa 3. Naomba usikilize kwa makini. Kama una Biblia yako naomba upige mstari huo. Anasema Bwana alinitokea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Mara ya pili nitakujenga, nawe utajengwa, ewe Bikira Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika mchezo yao wanaofurahi. Mara ya pili utapanda mizabibu juu ya mlima wa Samaria, wapanzi watapanda nao watafurahia matunda yake. Maana kutakuwa siku moja ambao walinzi watalia juu ya vilima ya Yerusalemu, inukeni tuende Sayuni kwa Bwana Mungu wetu. Maana Bwana asema, mwambieni Yakobo kwa furaha, mkampigie kelele mkuu wa mataifa. Tangazeni sifuri mkaseme, Bwana uwaokoe watu wako, mabaki ya Israeli. Unaweza kusoma ukaelewa maana yake nini. Lakini Mungu anakupenda. Ngoja nikwambie, kama utashindwa kuishi kulingana na nini unavyotaka, hakuna discipline nyingine utakaweza kuishi. Utabaki mtoto milele. Bwana Yesu anasema imewapasa kumwomba Mungu na wala msikate tamaa. Ombeni kila wakati. Ombeni bila kukoma. Ina maana life, maisha ya kuomba ni maisha ya utakatifu wako wewe. Usipate nafasi hata unapokuwa kwenye gari yako, hata unapokuwa katika dada yako, jitahidi kuwa unaomba, ingia katika roho masaa yote.
Ngoja nikwambie, hayo ambayo imekuwa ni story, sijui za Tanzania, sijui serikali, sijui mraisi, sijui nani, yako kila siku, lakini hajakusaidia. Unasema napiga story, napoteza muda. Tafuta fursa ya kumtafuta uso wa Bwana kila mara, after uone maisha yako ndani ya miezi 3 yatakapopata mageuko mpya. Hutakuwa vile yule wa jana. Kiroho chako kikishakomaa, Mungu anakuamini. Kuna majira Mungu anaogopa hata kukupa vitu vikubwa, kwa sababu anajua utaenda kwenye dhambi, utaanguka. Kwa sababu kama hujakomaa kiroho, leo ukapata magari matano ghafla, utakwenda wapi? Si utaenda kama mabinti wote hapa mjini utamaliza? Au kama wanaume, wanawake, si utafanya vitu vya ajabu. Kwa kuna wakati vinazuiwa kwa sababu inajulikana kiroho chako kitakwenda mbali. Mungu bora kuacha ulivyo hivyo. Na sikisi, naongea kwa namna ya roho. Ubaki hivyo hivyo uende mbinguni. Lakini Mungu akiamini mambo haya ambayo ni mavi hayakusumbui, Mungu ataachilia vyote. Anajua utasimama bado na Mungu kwa sababu unatembea katika roho. Haya mengine ni matokeo. Yesu anasema utafuteni ufalme wa mbinguni, mengine yote sio issue kwa Mungu. Kukupa biashara, kukupa kazi, kukupa nini, sio tatizo kwa Mungu, ila Mungu anataka kuhakikisha moyo wako una mahusiano mazuri na yeye, ili ufike hatua hata kama vinaachiliwa vya mwilini, vya rohoni viko vizuri, unaweza kusimama bado na kwenda mbele katika utukufu wa Mungu. Tusimame. Chunguza, unichunguze.